Timu ya millardayo.com na Ayo TV imefika hapa Korogwe kushuhudia makabidhiano ya ofisi baina ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe Bi Basila Mwanukuzi akimkabidhi mkuu wa wilaya mpya ya Korogwe Bi Jokate Mwegelo. Na mara baada ya kukabidhiana, haya ndiyo ambayo waliyaongea.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana Korogwe. Siku hii ni siku njema, mimi nimefarijika sana. Mheshimiwa Rais alivyoniteua kuwa mkuu wa wilaya, nilipokea kijiti kutoka kwa Kisa 2021. Na nilipokelewa vizuri na Wanakorogwe kama ambavyo wamekupokea leo siku hii ya leo, na tukafanya kazi vizuri sana, kazi ambayo imeonekana nchi nzima, na Korogwe imeendelea kwenda kwenye ramani kwa sababu tulishirikiana na tulichapa kazi. Lakini tunafahamu kazi za uteuzi, kazi za uongozi ni kama vile unavyozaliwa. Unajua siku ya kuzaliwa au siku ya kufa hujui. Na kuteuliwa ni hivyo hivyo. Ndio maana hata ofisini jana nimewachekesha kanisani wakati nawaaga. Unapoingia ofisini pale kuna orodha ya wakuu wa wilaya wengi. Ukiingia tu Basila Mwanukuzi 2021 alafu dash. Ile dash pale inakaa standby. Haijulikani, inaweza ikachukua siku moja, siku mbili, mwaka mmoja, mwaka mbili, lakini huo ndio utaratibu. Kwa hiyo kama vile tunavyofurahi mimi kupokea nilipopokea kijiti, leo pia ninafurahi kukukabidhi, na Wanakorogwe wanafurahi kuniaga na wanafurahi kukupokea. Mimi sina shaka. Tofauti na mimi wakati nakuja ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuwa mkuu wa wilaya. Wewe umeshakuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, umeshakuwa mkuu wa wilaya ya Temeke na umeletwa Korogwe. Kwa hiyo sina shaka kwamba utaendelea vizuri. Yale yote tuliyoyafanya utaendelea nayo, na mengine ambayo kwa muda hatukuweza kuyafanya ninaamini utayafanya.
Niseme mimi ni kuahidi, umenikabidhi hapo yale ambayo umeweza kuyafanya kwa kipindi hiki ambacho umekaa hapa, na wewe ulipokea kutoka kwa dada yetu Kisa yale yote ambayo yana manufaa kwa wilaya yetu ya Korogwe, mimi nitayaendeleza. Kwa hivyo kikubwa ni utaendelea kutushauri kama ulivyotukabidhi, kama kuna yale ya msingi unadhani yana manufaa, kwa sababu sisi hizi kazi tunafanya kwa ajili ya Wanakorogwe, kwa ajili ya Watanzania. Na mimi na imani mkuu wa wilaya yoyote au kiongozi yoyote akianzisha jambo sio kwa ajili ya manufaa yake binafsi, ni kwa ajili ya manufaa ya jamii ambayo anaitumikia kwa wakati ule. Basi kama kuna mambo ya msingi ambayo nadhani ni lazima tuyashikilie, ambao hukuyafanya mwenyewe uliyafanya na Wanakorogwe, basi mimi ni nani nisiyapokee na kuyaendeleza. Lakini pia iwe ni nafasi ya kuendelea kujifunza. Umesema kwamba ulipoingia hapa ilikuwa ni nafasi yako ya kwanza, na kwangu mimi ilikuwa hii ni nafasi yangu ya tatu. Lakini niseme tu hakuna uzoefu kwenye hizi kazi. Siku kujifanya mzoefu ndio mwanzo wa kuharibu. Kujifanya mjuaji ndio mwanzo wa kufukuzwa kwenye hizi kazi. Kwa hiyo ni kweli nilipata heshima ya kuteuliwa Kisarawe, kuwatumikia wana Kisarawe, nilipata heshima kuwatumikia wana Temeke, na leo nimeendelea kuheshimiwa na mamlaka za uteuzi kuja kuwatumikia wana Korogwe. Lakini siji hapa nikija na ujuaji mwingi, na kuja hapa na moyo wa kujifunza, wa kupokea, wa kushirikiana. Kwa hiyo kikubwa naomba sana ushirikiano wenu, tusiende na vile alilochokoza mchungaji wetu hapa. Yesu aliingia hapa afu baadaye ikawa mkikimkiki. Lakini mimi siamini tutaenda hivyo, nadhani tutaenda vizuri tu. Nyakati zenyewe za sasa hivi lazima tuende vizuri, hakuna namna kwa huko tunakoelekea. Lazima tumheshimishe Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana nyote kwa kuweza kushiriki leo hii. Na kwa kweli mimi sijaja na maneno mengi, nimekuja kuwasikia zaidi, kusikiliza dadangu Basila, kuwasikia viongozi, wazee wetu tumewasikia, kamati yetu ya amani tumeisikia. Kwa hiyo leo nimekuja kusikiliza zaidi na kujifunza. Ziko nyakati ambazo tutaongea kwa kina, tutashauriana, Nitaenda kwenye Chama cha Mapinduzi, kwenye ofisi zao, nadhani na wao watanipa ya kwao. Kuna DCC kule na wao watatoa ya kwao, dira ya halmashauri zetu zote hizi. Kwa hivyo leo ni siku ya kujifunza kwangu, kusikiliza. Tutaendelea kupeana maelekezo na kushauriana kadri siku zinavyoenda na kadri kupitia vikao mbalimbali ambavyo tutavifanya.